Ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Paulo anamwambia Timotheo mwana wake, in case nimechelewa kuja na kuachia maagizo ya kufanya ili ya kwamba uwafundishe watu, uwaelekeze watu, teach them how to behave in the house of God, namna ya kufanya, namna ya kuishi, namna ya kutembea katika nyumba ya Bwana, namna ya kudumu katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kila taasisi ina itikadi zake, na kila itikadi zinasimamiwa na uongozi wake, na kila uongozi una vipaumbele vyake. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa hapa kama kanisa, mnisikie vizuri wanangu, mabibi na mabwana, sema tunakusikia askofu. Anaposema teach them how to walk in the house of God, haimaanishi wafundishe namna ya kutembea nyumbani mwa Bwana ndio hivi. Basi mwingine ndo anatembea, utafikiri gwaride linakaguliwa hivi, hata kumwambia njoo madhabahuni. Anaposema fundisha namna ya kuenenda, ni namna ya kubehave, namna ya kujihusisha, namna ya kuassociate, namna ya kuconnect. Haleluya. Na nisikie, namba moja ya muhimu, uko kanisani kwa agizo la Mungu, si kwa matakwa yako. Upande huu mnaanza kuwa wazuri. Na hapa kama kawaida, hapa kama kawaida, upande huu umeanza kuja kuja kidogo. Nasema hivi, uko church si kwa matakwa yako, bali ni kwa agizo la Mungu. Hiyo nataka iingie mpaka ndani kabisa. Hebu wale washirika wa hapa nione, nyosheni mkono. Members of this church wa hii acha ya Karakata hii ya hapa. Nyosheni mkono niwaone. 1 2 3 4 58. All right. God bless you. Wale wa Karakata 1 2 3 4 72. Okay. Na wale wengine ni wapi? Wale ambao wengine mtoka wapi? Chumbani. Oh, Mbondole. Watu wa Mbondole tuone mikono. One, wengine hata hawajielewi. 1 2 3 4 15. Okay. Na wale wengine mchungaji huko nyumbani. Kwa hiyo mchungaji, wale wa mchungaji tuone. Haya, watu wa ngoma 1 2 3 4 15. All right. Sasa nataka nikiongea uwe napiga picha ya kule ambako uko. Amen. Na kwa sababu hatuko huko, tuko hapa, natumia hii kama kielelezo. Amina. Nataka ujue kwamba uko hapa, sema niko hapa kwa agizo la Mungu, sio kwa matakwa yangu, sio kwa kupenda kwangu. Amina. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatoaga maono, na Mungu akitoa maono anampa mtu, na Mungu akimpa mtu maono anatafuta watu ili watimize hayo maono. Kwa hiyo hawa watu si chaguo lao. It is not your choice to be a member of this church. It is God appointment. Upande unawapenda. Haleluya. Nasema hivi, ni Mungu alikuchagua uwe hapa kwa sababu ya maono aliyoweka ndani ya mchungaji huyu. Haya maono yanavutia aina ya watu. It is the vision that determines the quality of people, the kind of people. Niko na hawa vijana kwa sababu ya aina maono nilio nayo. Ninyi mko hivi kwa sababu ya aina maono yaliyo nayo. Sasa kuna makosa watu wanafanya. Watu wanadhani mama anadhani yuko kanisani kwa sababu kanisa linamhitaji yeye. No. Hiyo ni makosa mabaya unaweza kufanya. Hawa ndio watu wanaoringa, watu wanaosumbua, watu wenye kiburi, watu ambao hawajielewi, kwa sababu anafikiria yeye ndio anahitajika sana kanisani. Lakini nataka ubadilishe mtazamo. Wewe ndio unalihitaji sana kanisa kuliko kanisa linavyokuhitaji. Oh, nahubiri vizuri mimi, wajameni. Bwana asifiwe sana. Nyosha mkono, sema mimi. Taja jina lako, sema mimi nalihitaji sana kanisa kuliko kanisa linavyonihitaji. Amen. Na ninacho kifungu cha kujitetea.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kufanya yote bila wewe, lakini wewe huwezi kufanya chochote bila Mungu. Hey! Haleluya! Na hiyo inakufanya uwe na discipline, inakufanya uwe mnyenyekevu. God can do everything without man, but man can do nothing without God. Biblia inasema pasipo yeye hatuwezi jambo lolote, lakini pasipo sisi Mungu anaweza akatenda. Kwa lugha rahisi, ukigoma kuimba, Mungu atainua hata malaya aje kuimba. Ile nikangalo kidogo, lakini nitalivua baadaye. Nikianza kuchemka baba, ninakuja kulitoa. Ukigoma kuhubiri, Mungu anaweza akaleta hata jambazi akahubiri. Kwa sababu Mungu anatumiaga mtu yoyote wakati wowote kwa ajili ya utukufu wake. Huyu anayepiga drums akigoma atapita tu jamaa mmoja hivi, mpiga drums hata julikana amezaliwa wapi, akasikiliza akasema hivi nipeni nikanyaga hayo madudu, na utashangaa ni bora kuliko wewe mara 20. Ndio maana ustahili kuwa na kiburi. Kila nafasi uliyopewa katika nyumba ya Bwana, nyenyekea. Tumika kwa unyenyekevu, tumika kwa heshima, tumika kwa bidii, maana sio haki yako, ni fursa. It is not your right, it is an opportunity. Ni fursa. Haya, mimi sinahubiria watu gani hapa wanielewe? Wao wamelala wanisikilize. Nasema ni fursa. Haleluya. Ukipewa kuimba, nyenyekea. Na nyinyi vijana mnaoinuka, ukipewa madhabahu nyenyekea. Usilete mkwala kwenye madhabahu ya watu. Wako vijana wakimwambia leo utahubiri, kwanza ile unamwitambulisha tu namna hii, toka yake kwenye kiti tayari ni mkwala mmoja mzito. Leo tuna ndugu yetu Dani atahubiri. Kwanza anaangalia hivi watu, anaambia hao wanijui mimi ni nani. Dani watahubiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, sema haleluya, haleluya, fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Leo nitapiga kitu hapa, nitapiga kitu hapa, nitapiga kitu. Hata mchungaji leo hajui mambo leo. Leo fire, fire, fire. Upande huu fire. Upande huu fire, fire, fire. Upande huu tuliza mzuka. Gusa mtu mwambie nyenyekea. Haleluya. Gusa tena mtu mwambie nyenyekea. Madhabahu ina mwenyewe hii. Ukipewa kuhubiri. Ndio maana hata mimi nanyenyekea. Pamoja mimi ni boss lakini si yangu. Haleluya. Kaa chini tumalizie maneno. Karibu namaliza. Sema mwenzako, mwambie mwenzako askofu anamaliza. Au niende bado kidogo. All right. So, utambue ya kwamba Mungu amekuleta kwa sababu Mungu ana maono, si Josephine. Mungu ana maono. Hayo maono hawezi kutimiza duniani, maana ni makosa Mungu kuja kufanya kazi duniani. Anateua mtu duniani, anaweka maono yake ndani yake. Hayo maono ni ya Mungu, huna maono. It is God's vision. Mungu ameyasambazia kwako. Haleluya. Ni kama tunavyozaa watoto, si wetu, ni wa Mungu, ila ameturuhusu tuwalee kwa muda fulani. Kwa hiyo Mungu anachukua maono, sema amina. Wachungaji mnaenda kufungua makanisa, sikieni maneno muhimu sana. Mungu anachukua maono, anaweka ndani ya mtu, na wakati anampa hayo maono anakuaga peke yake, hawi na mzee wa kanisa wala mzee wa kanisa. Unajua kuna aina mbili za wazee wa kanisa, kuna mzee wa kanisa alafu kuna wazee wa kanisa. Wale wazee wa kanisa kazi yao ni kulala kanisani na kufa. Kazi yao ni kulala kanisani na kusubiria pasta amezini, ndio utajua kwamba kuna wazee wa kanisa. Lakini kama hamna issue hizo, wao ni kulala tu na kudozi. Wagonjwa tembelei, sadaka hawatoi, amina hawasemi, hao ni wazee wa kanisa. Lakini najua hawapo hapa, hapa kuna wazee wa kanisa.
Haleluya. So wakati Mungu anampa huyo mtu maono, anakuwaga peke yake. Sema yes sir. Alafu Mungu anamuonyesha ramani, map of the ministry. Anamwambia fanya A, fanya B, fanya C, fanya D. Akimalizana nayo mlimani, Mungu anamwambia nenda kafanye sawasawa na nilivyokuonyesha kwenye huu mlima. Sasa hayo maono kwa sababu ni ya Mungu na hayo maono ni makubwa, hawezi kutekeleza peke yake. Ndio Mungu anaingia sokoni kutafuta watu wa kuyanunua yale maono, kwa sababu mchungaji anakuwa muuzaji, washirika wanakuwa wanunuzi. Pastor anayauza hayo maono. Sasa Mungu anatafuta watu watakaoyanunua, ndio anaenda sijui wapi kule kunaitwa nini kule chini, anamnyakua huyu dada, ndio anaenda anamnyakua na huyu, ndio anaenda. Mungu anaangalia, anaona huyu anafaa, anaangalia sasa, huyu hafai kuwa hapa, wewe nenda Toangoma. Huyu anaangalia, huyu atasumbua hapa, nenda Toangoma. Huyu wewe utasumbua hapa, nenda Karakata. Mungu huyu anafaa kuwa hapa, wewe hapa unafaa faa kidogo. Wewe janjawizi, nenda Toangoma kukutana na janjawizi wenzako kule. Kwa hiyo Mungu anafanya scouting, na akishawaleta wale watu, wale watu hawako kwa machaguo yao, wako kwa chaguo la Mungu. Sasa sikiliza, kwa sababu huyo mwenye maono ndiye kichwa, Mungu anamuita pastor, anamuita vision carrier, anamuita kiongozi, ndio anakuwa sasa overseer, mwangalizi wa yale maono na wale watu walioko chini yake. Sasa kinachotufelisha ni nini? Ni kitu kinaitwa itifaki ya mahusiano ya utumishi ya washirika na mchungaji. Huwa naitaga protocol of service, itifaki ya utumishi ya pastor na watu wake. Huwezi kufaulu bila kuheshimu protocol ya utumishi. Nyinyi mnaelewa nyinyi? Si twendeni tu turudi Toangoma baba. Nasema huwezi kufaulu bila kuelewa itifaki ya utumishi. Ndio Paulo anamwambia Timotheo, nikikawia wafundishe hao hiyo itifaki, namna wanavyostahili kuenenda, namna wanavyostahili kubehave, namna wanavyostahili kukaa kanisani. Bwana asifiwe sana. Nitamke namba moja. Namba moja, kanisani si mahali pa mashindano. Itifaki ya kwanza, kanisani si mahali pa mashindano. Hata kama unafikiria hivyo, umesamehewa kwa sababu ulikuwa mjinga. Lakini kwa sababu umeelewa, tambua kwamba kanisani sio mahali pa mashindano. Amen. Kanisani unatumia kipawa na neema Mungu aliyokupatia kuendeleza yale maono aliyowekewa yule kiongozi. Unatumia, sema kipawa, sema wewe, sema kipawa, karama, mali, ujuzi kwa ajili ya kuendeleza ufalme na yale maono. Ni makosa kushindana. Hatushindani kutoa, hatushindani kuvaa, hatushindani kuimba, hatushindani kuhubiri, hatushindani kupendeza, hatushindani kusoma, hatushindani chochote. Tumekuja kutegemezana kwa sababu kila mmoja anamhitaji mwingine. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili kanisani, hii shika ni ya muhimu sana. Ni makosa kuwa hapa na kuwa kama mgeni. Moja ya makosa makubwa ni kuwa mshirika mgeni kila wakati. No! Nakuonyesha tabia za mgeni dakika 5 zijazo. Watu wengine wako kanisani hapa mwaka huu wa 3, lakini bado ana behave kama mgeni. Anakuja kuchelewa, anaondoka ibada haijaisha, hayuko kwenye huduma yoyote, hashiriki chochote, hawezi kupanga viti, hawezi hata tukikagua namba yake za simu, hana hata jina la simu ya mchungaji. Mimi pastor nahuzunikaga sana. Naulizaga maswali ya mara nyingi nyingi ili aingie vizuri kwenye ufahamu. Naulizaga wangapi wanajua namba ya mchungaji wao?
Labda nianze na hapa. Wangapi wanajua namba ya mchungaji wao huyu? Alright. Nyosha mkono unajua namba ya mchungaji wako. 1 2 3 4 13. Haya, wangapi wanajua namba ya mimi mtoto wangu? They know it. Maana ni kosa la jinai kutokujua namba ya mchungaji wako. Bwana asifiwe sana. Uwezi sikia. Haya ndio mambo nikikufundisha ukiyaelewa, hautahangaika. Hautakimbia huku na huko kutafuta vitu vya kukusaidia. Haya mafundisho yatakufanya udumu kanisani. Kwa hiyo point namba 2 nimesema nini? Kuwa mgeni kanisani. Haleluya. Haya maono yanahitaji watu watakaoyamiliki kama yao. Amen. Unaruhusiwa kuwa mgeni miezi 3. Baada ya hapo wewe ni mwenyeji kanisani. Kinachotusababisha tukuogope ni kwa sababu hatujui wewe ni mwenyeji au hatujui wewe ni mgeni. Na mimi nasemaga hivi, nirudia tena. Ukiwa kanisani na hupewi huduma na hupewi maagizo, ujue kuna mambo mawili matatu hayajafanyika kwako. Jambo la kwanza, haujaingia kwenye mfumo wa hayo maono. Amina. Mchezaji hata akiwa mzuri, watu wa mpira wanaelewa, kama hajaingia kwenye mfumo wa kocha hapangwi kwenye kikosi. Anajua kusakata kabumbu, lakini hajaingia kwenye system ya kocha. Wanapigwa benchi mpaka aingie kwenye mfumo. Ukiwa church, hata kama una vipawa, una karama, una huduma, una upako, lazima uingie kwenye mfumo wa coach wa kanisa. Haleluya. Ndio maana watu wanaoingia kwenye mfumo hata kama hawajakamilika ni bora kuliko waliokamilika lakini hawajaingia kwenye mfumo. Hapa nahubiri mimi. Haleluya. Mnanisikia vizuri? Sababu kinachotufanya tuende mbali ni kuwa na watu ambao wanaelewa ninachokielewa, wanatembea ninavyotembea, wanayaona ninayoyaona, wanayaamini ninayoyaamini, wanayazungumza ninayozungumza, wanatenda kulingana na mfumo wangu na ile neema ambayo Bwana ameiweka ndani yao. Kwa hiyo lazima uingie kwenye mfumo wangu. Sasa kwa nini watu wanakuwa kanisani na hawana faida? Kwa sababu anakuja na picha fulani ya mahali alikotoka, ana picha fulani ya mchungaji aliyemzoea, ana picha fulani ya bishopi aliyemwona. Kwa hiyo akikaa hapa, ninyi mnabarikiwa, yeye anawaza huyu mchungaji anayecheza cheza wakati wa sifa, mbona hana upako? Huyu mchungaji anayeongea mbona, yaani hivi anawaza, inawezekana mchungaji akakaa huku na yeye ndio kiongozi wa kanisa, anakuja na mfumo wa system yake, hajui kwamba hii ni system nyingine, huu ni mfumo mwingine, hii ni neema nyingine. Wapendwa, nisikilizeni vizuri. Wewe ukishindwa kuconnect na huo mfumo wa kanisa, utakaa kanisani kwa hasara. Utakaa kwa hasara sana. Na utatumia nguvu nyingi sana kuabudu kwa sababu hujaingia kwenye mfumo. Hawa vijana unaona wako hivi leo, si kwamba imekuwa ni kitu cha siku moja. Ni uwekezaji wa miaka mingi kuwaingiza kwenye mfumo. Waanze kuelewa sisi tunachezaga 4-4-2 hivi. Sasa wale ambao hamjui mpira mtaanza kutafuta kwenye Biblia, sijui Yohana sura ngapi. Hiyo tu ni mfumo wa kocha kwamba anapeleka washambulizi wangapi namna hii. Kwa hiyo ingia kwenye mfumo. Bwana asifiwe sana. Na mfumo unaingiaje kwenye mfumo? Ni kujua namna vitu vinavyotendeka kwenye hii kanisa. The way things are being done, that is the system of the church. That is the culture of the church. Huo ndio utamaduni wa kanisa. Haleluya. Washirika wengi waliohama kanisa, mimi kwangu, ni ambao walikataa kuingia kwenye mfumo. Mimi nikienda hivi wanataka tuende hivi. Mimi nikiona hivi wanataka nione hivi. Kwa hiyo kila mmoja hamwamini mwenzake. Mimi siwaamini na wenyewe hawaniamini. Kwa hiyo hatuaminiani. Na ukikaa na mtu ambaye hamwaminiani ni shida sana kabisa. Na mwisho wa siku wakaenda mahali wanafiti. Niongee neno zito kidogo.
Usikae mahali unavumiliwa, kaa mahali unafurahiwa. Sasa naniruhusu niongee mambo mazito kidogo. Basi. Kwa sababu lazima ifike mahali ujiulize, wewe mshirika, hivi ukiondoka kanisani tutapata hasara gani? Kwa mfano, niulize tu, wewe umeondoka hapo church, tutapata hasara gani sisi? Tutakumisi kwa nini? Mbona wakati mwingine mnatutishaga wachungaji, mnafikiria sisi tunaogopa sana. Nitahama, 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 hawanijui nitahama. Nikuulize tu swali, ukihama sisi tunapungukiwa nini? Kwa mfano yani. Halo. Fungu lenye la 10 utoe. Mfano anayetoa fungu la 10 akajiuliza kwamba akihama angalau kuna kai. Wewe hata hela utoe. Alafu sasa ndama, nakuuliza swali, ukihama tunapungukiwa na nini? Hello? Nataka niwe na mshirika ambaye akiniambia ninaondoka, nisikie kuna kitu kinakosekana kwa kuondoka kwake, kwa sababu ya uwekezaji aliofanya kwenye ufalme. Hiyo inaitwa kingdom investment. The way he has invested in the kingdom. Wewe umewekeza nini? Hakuna balbu umewahi kununua, hakuna kitu ulichowahi kununua, hata maji ya kunywa hakuna uliwahi kununua, hata kaua kama haka hakuna ununua, hata kasponji kama microphone ka 2500 haujawahi kununua. Halafu una maneno mengi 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 mengi. Leo nitakuonyesha mambo kama 10 hivi yatakayobadilisha mtazamo wako kabisa juu ya kanisa. Kanisa si mahali pa kuandaa watu kupiga makofi na kushangilia. Kanisa ni mahali pa kuandaa watu, kuwapa watu nyenzo. Unajua maana nyenzo? Kuwapa watu tools, kuwapa watu viwezesho. Amen. Vya kuwasaidia wakitoka nje kwenye mlango huu wakaishi maisha ya ushindi, na wakiwa hapa ndani wamuone Mungu waliyetembea naye. Thank you Lord. Hallelujah. Ndio maana maandiko yanasema Mungu alitoa wengine kuwa mitume. Sema mitume. Sikusikii, sema mitume. Manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu kwa kusudi. Kusudi gani? Kuandaa watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma. Sasa napenda neno la Kiingereza inasema to equip the saint. Kwa equip maana yake ni kuwapa nyenzo, ni kuwapa silaha, ni kuwapa knowledge, kuwapa understanding, kuwapa maarifa. Sio kwa na washirika ambao kanisani na maombi mazito lakini nyumbani zero. Kanisani, baba wewe ni mwema baba, namchukua shetani, namweka chini, nampiga kifuti kifuti, teke chini na, lakini kule nje zero. Kule wanatembea kama washawasha, hawana lolote, kwisha. Haya maarifa tunayowaambia yakusaidie kwenye ndoa yako, yakusaidie kwenye biashara yako, yakusaidie kwenye kazi yako, yakusaidie kwenye masomo yako, yakusaidie kwenye kazi, kwenye maisha yako. Wokovu ni maisha. Semeni amina wa Tanzania. Nasema wokovu ni maisha. Ndio maana tunakupa nyenzo, tools. Nimehubiri hapa. Haleluya. Nasema haleluya. Tusiwe na makelele kanisani na nyumbani zero. Wanaume kanisani makelele, nyumbani zero. Unatesa mke wako, na wewe kanisani ni mzee wa kanisa, unapiga mke wako, unabaka mke wako. No, lazima tuwe na watu wanaoelewa hizi kanuni za ufalme. Haleluya. Na mimi nimekuja kukuambia wewe kijana na wewe mama ulioko hapa, Mungu akikuchagua na amekuleta, tambua ya kwamba ana kitu anakihitaji kutoka kwako ili ukiachilie. Nasema ukiachilie hicho kitu. Ndio maana hakuna mtu ambaye hana kitu kanisani. Haiwezekani bwana. Kama huwezi kuimba unaweza kuomba.
Hii kanisa sio ya wale, no. Hii kanisa sio ya fulani na fulani. Wengine wana tabia mbaya, hata kuongea naongea kanisa lina wenyewe bwana. Wenyewe ndio kina nani wewe? Who are those people wanaosema ni kanisa lao? Hii kanisa si mali ya mtu. Hii kanisa sio personal entrepreneur. No, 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 no. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu. Sio kwamba nitalifanyaje? Ni nani anasema hayo wewe Joshua? Yesu. Ni kanisa si la Josephine. Mawazo manyonge hayo ndio yanafanya watu hata waelewe mifumo ya kanisa. Anafikiri kanisa lina Mwalongo. No. Who are these people? Hawa ni watenda kazi katika shamba la Bwana. Kanisa ni la Yesu. Josephine hakulifia hili kanisa. Wala kumwaga damu kwa ajili ya hii church. Si mali yake, mali ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo acha kuwa mgeni kwenye nyumba ya Bwana. Tabia mbaya baadhi ya Wakristo. Kila siku ni unatamani tu kusema jamani, leo tuna mgeni tena. Hebu wewe mgeni simama, ana miaka 2, simama wewe mgeni. Maana kila siku yeye anashangaa shangaa tu. Yeye anakuja kushangaa shangaa. Na tabia mgeni inaanzaje? Ni pale ambapo mzee anakuwa na tabia, unakuja kanisani wiki 2, wiki 3 unapotea. Unakuja tena baadaye baada ya wiki 1, wiki 4 tena unapotea. Hiyo ni tabia mbaya. Hata kwa mama yako huwezi kufanya hivyo. No. Huwezi kuwa na tabia hiyo. Eti baba una watoto bila shaka. Kama hawapo anakuja, unao? All right. Unao. Si ndio? Wako nje. Wako tosha. Haleluya. Kamoja kale kasichana kama kapo. Kako shule. Kako wapi kale kavulana? Wewe toto shule yuko wapi? Alright. Haya. Sasa sikia mzee. Siku moja tu kanaamka ka kijana kanasema kanapotea nyumbani. Alafu kanakuja baada ya wiki 3. Alafu kanakuja kama hakuna kilichotokea. Ah, baba vipi? Nipo. Yaani kwanza unamwangalia unasema huyu ni chizi au ni nini? Halo? Alafu kengine kakike. Mama una kakike. Kana toreka saa 10 jioni kanaondoka. Alafu kanarudi saa 6 usiku. Mama fungua. Nilikuwa round tu mama. Sasa mambo mnaotufanyaga nyinyi washirika yana tofauti na haya. Wewe unajua kabisa kwamba Mungu amekuleta hapa kwa makusudi, si kwa malipo. Kwa makusudi yake. Alafu unapotea wiki 3. Baadaye unakuja tu cha kutumaini sina. Kama hakuna ulichofanya. Yaani unajiona uko salama sana. Ndio maana hukui kiroho, ndio maana hubadiliki kielimu, ndio maana hubadiliki kimaisha, maana umekuwa malaya wa kiroho. Nafikiri kazie kidogo hapa. Ngoja nipate kibali kutoka upande huu. Mnasemaje kanisa langu? Niendelee kanisa langu. Ninyi mnapata tiki kwa sababu ya mchungaji huko upande ule. Upande huu hamna, upande ule hamna. Hapa chukueni tiki zenu maisha. Unakuwa malaya. Kuna mtu mnafikiria naongea kanisani. Kuna mtu mnafikiria ni mshirika wenu, kumbe kule ni mzee wa kanisa kwenye kanisa fulani. Nyie hapa mnajua ni mwenyekiti wa kwaya, kumbe kule ni mzee wa kanisa bwana. Na kila siku nashangaa mbona ibada malizaji, kumbe anaenda kutangaza matangazo kwenye kanisa lake lingine. We ni malaya wa kiroho. Haleluya. Ni mwimbaji wa kwaya lakini amalizaji ibada. Anaendaga wapi? Kule kule ndo praise leader kwenye kanisa fulani, anasubiriwa akaongoze ibada. We ni malaya wa kiroho kabisa. Halo? Kwenye michango ya ujenzi hatukuoni church. Tunajiuliza hela zako zinaendaga wapi na unafanya kazi? Kumbe kwenye ile kanisa ndio mwenyekiti wa ujenzi wa hilo kanisa. Wewe ni malaya wa kiroho. You can never, hauwezi kuwa na madhabahu mbili kwa wakati mmoja. No, it does not work. It is against divine principles. Haiwezekani mabibi na mabwana. Haleluya. Gusa mwenzako, ongea kama nilivyoongea, usipunguze uzito. Sema huo ni umalaya wa kiroho. Amen. Sasa mimi sisemi usiende.
Kwenye kanisa la watu. Hata mimi naendelea kujifunza. Lakini si uage, si utoe taarifa. Hata huyu anaendelea kuhubiri makanisa ya watu, lakini si anaaga. Hata wewe unahubiri makanisa ya watu, si unaaga? Hata huyu alikuwa Kongo, si aliaga? Bwana asifiwe sana. Umeona kwa nini unahukui kiroho? Unatangatanga. Hujaamua bado. Na mtoto asiyeamua, pastor, mtoto asiyeamua, tuna mambo ambayo tunajifunza kutoka kwake. Jambo la kwanza, hatuna uhuru wa kukukemea kwa sababu hatuna uhakika kama wewe ni mtoto wangu. Na ukiona ukemewi wala huulizwi na mchungaji, ujue kwamba haujaingia kwenye moyo wake. Naongea mambo mazito. Nirudie tena hii. Mtoto haramu huwezi kumkemea, maana huna uhakika na malezi alikolelewa. Mtoto akija nyumbani kwangu na si wangu na akafanya kosa, nitamwambia usifanye, usirudie tena. Lakini wa kwangu nitamzibua kwa sababu najua na mamlaka juu yake. Wewe huonekani kanisani na mchungaji hakuulizi na unaona uko salama, wewe ulishaanguka siku nyingi. Wewe huna neema na mtumishi wa Bwana. Unaona raha, una miezi 6 hujatoa fungu la 10 na mchungaji hakuulizi, unaona uko salama. Uko kwenye danger zone. Mtoto asiye wangu sina mamlaka ya kumkemea. La pili, mtoto asiye wangu sina mamlaka ya kumpa majukumu. Ukiona kanisani upewe majukumu, jua ni mtoto haramu. Inawezekanaje dada unaitwa nani? Pastor Esther. Ni wa hapa si ndio? Karakata. Wewe ni wa Karakata pia. Karakata ya hapa yuko wapi? Karakata ya hapa ndo hao. Edina nani? Judith. Inawezekanaje kanisa lina watu wengi hivi, lakini kila kazi ni Judith? Haya, angalieni huku, angalieni watoto wanaendelea na shughuli zao za ufalme. Haya, niangalieni huku. Sema tunakuangalia mshua. Haya, mwalimu wa watoto Judith. Hebu sema Judith. Mwalimu wa watoto, kiongozi wa sifa, shemasi, mpika chai, mpanga viti, mnunua balbu zikiungua, mlipa maji akikatika, mtuliza kelele kanisani. Swali linakuja, kwani hao wengine hawapo? Kwa nini Judith? Moyo wake umeconnect na baba yake. Haleluya. Hebu jinyoshe mkono, sema mimi, taja jina lako, mimi naahidi kuanzia leo nitachukua majukumu yangu kama mtoto wa hii familia katika jina la Yesu. Amen. Usikubali kila kitu afanye mtu na wewe upo. Ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa. Ng'ang'ania. Jitokeze. Mwambie pastor, nitume, nipe kazi. Haleluya. Ndio maana hawa wanaelewa kina na hata Mkenda angekuwepo hapa na wanaelewa. Mtoto haombwi. Siwezi kumwomba mtoto wangu Jeremia, Jeremia nakuomba basi ukiweza basi naomba uje. Simuombi. Mnanisikia? Mtoto anaagizwa. Ukiona sikuagizi wewe ni mtoto haramu na kuogopa. Nakaa mbali na wewe. Maana sijui malezi ya baba yako unakoendaga. Lakini kama ni mtoto wangu, ninayo amri na maagizo kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Na hiyo ndio kitu ambayo inafanya watu wazeekee kanisani. Sikiliza, unaweza kukaa hapa kanisani ukawa unapiga tu makofi na kushangilia ndoa za watu, na watu wamenunua gari. Haya jamani, nimenunua gari, woyo woyo woyo, mtoto wangu ameenda shule, woyo woyo woyo, naozesha kesho mtoto, woyo woyo woyo, jamani nimefaulu. Wewe utakuwa mpiga makofi na mshangiliaji mpaka unazeeka, kwa sababu hutaki kuingia kwenye mfumo wa kanisa. Na wewe tumpigie makofi siku moja. Wewe unapigia watu makofi, wewe utakupigia lini? Ni kwa sababu wewe ni mtoro wa kiroho. Niongee neno zito zaidi, kwa Sababu najenga kitu cha muhimu sana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto ambaye amebarikiwa na mchungaji hatumii baraka zake ni mwanaharamu. Yaani umebarikiwa lakini pastor hana confidence ya kutumia baraka zako. Either ni mwanaharamu au huja connect na yeye. Kwa mfano, huyu ni mtoto wangu ana gari na sina mamlaka au sina uhuru wa kuomba gari yake tubebee wageni, naenda kukodi Uber au Bolt. Hiyo baraka yake haina maana kwangu. Mama, una nyumba kubwa lakini wageni wapeleka guest house na wewe una nyumba ya kutosha. Hiyo ni nyumba lako, halina maana kwangu. Nalisikia nachokiongea cha maana. Kwa nini? Ni kwa sababu hujakubaliana na moyo wangu, na mimi siwezi kufanya vitu kwa kulazimisha. Mimi si dikteta. Ukikaa na vitu vyako kaa navyo. Ukitaka kuvileta kwenye ufalme vilete. Ukitaka vinakusaidia kaa navyo mwenyewe. Leo mnaniangalia vibaya, kesho tutahubiriana vizuri. Leo acha tumalizie hii. Na umefanya vizuri kuleta watoto wa nyumbani peke yake. Haya ni mambo ya nyumbani. Gusa mwenzako mwambie halo, nasikia mambo. Haleluya. Maana mtu anawezaje kuwa kanisani? Anawezaje kuwa kanisani wapendwa, na anajua kabisa Mungu amemleta kwa makusudi na mimi ni mchungaji wake kabisa, lakini hana connection na mimi baba yake. Alafu anakuja nimwombee baraka. Nyinyi mnafikiria mnapataka baraka? Naongeaga hii maneno kwa uzito ili kusaidie. Moyo wako usipokubaliana na mbeba maono, usikubali akuwekee mikono. Yaani huyu ni pastor, simama tena. Huyu ni mchungaji wenu. Ukiona moyo wako haukubaliani na yeye, akiita kuombea watu, wewe shikwa na mikojo, nenda kukojoe nje, akimaliza kuombea rudi ndani. Usikubali akuwekee mikono wakati hauna connection na yeye. Hayo mafuta yanabadilika kuwa laana. Au nafikiri kuweka mikono tu ni rahisi tu, pokea namna hii. Kuna spirit transfer, kuna kuhamishwa kwa roho. Kwa hiyo ndio maana msiwekee mikono tu ovyo ovyo. Ndio mnawekea tu na kila mtu, hey, umetega kichwa. Utaje kukata na wachawi kama mchungaji. Kila wakati umetega kichwa namna hii. No. Kichwa chako kiwe expensive, sio nawekea tu kila mtu hivi. Hata leo shika wangu nawaambia, si lazima niwekee mikono kichwani, sio kila wakati. Kila mgeni akija, ukienda kwenye mkutano, hapana. Sasa ukiona unapishana na mafuta ya mchungaji, never usikubali akuwekee mikono. Wewe akiita watu kuombea, weka mikono nyuma, jifanye roho ameshuka pembeni pembeni huko, zuga zuga tu hivi, na ukiona watu hawakuoni, lala mbele, nenda nje, maombi akisha rudi tena ndani. Yo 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 yo. Lakini usikubali aweke mikono juu yake, kwa sababu ile impartation atakayoiachia kwako haitakubariki, haitakufungulia milango. Na mimi niwatishe kidogo wapendwa, ukiamua kubadilika, mabadiliko hayaanzagi na mtu, wala hayaanzagi na mchungaji, wala na mhubiri, wala na apostle. Mabadiliko yanaanza na wewe. Unachokitafuta unacho. Ndio kesho, nimependa hayo makofi. Ndio kesho jioni hapa nitaongea juu ya mamlaka ulio nayo kama mwamini. Utadharau kujidharau, utakataa kujikataa, utagundua wewe ni power bank, wewe ni powerful, na utaanza kujiamini kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yeremia 3:15 inasemaje? Yeremia 3:15, Yeremia 3:15. Karibu namaliza mimi na mabwana. Yeremia 3:15, bado dakika kama 20 hivi nimalize. Yeremia 3:15, Yeremia 3:15. Soma pale kwa sauti dada. 1 2 3 4 go.
Yeremia 3 mstari wa 15, nitasoma katika jina la Yesu.
Naam. Naam. Naam.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Ndio. Rudia tena.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu.
Nani nasema hivyo? Sema Mungu.
Mungu.
Usiogope, sema.
Umesikia? Nami nitawapa ninyi wachungaji waupendezao moyo wangu. Nani anasema wafanye nini? Sema watulishe kwa maarifa na ufahamu. Haleluya! Kwa sababu kinachokutesa wewe ni maarifa na ufahamu, na kwa sababu ya kukosa maarifa na ufahamu watu wa Mungu wameangamia. Ndio Mungu anainua huyu, anasema watawalisha kwa maarifa na ufahamu, na huyo mchungaji anaupendeza moyo wa Mungu. Sasa hapo ndo kwenye mtego hapo, na leo nitamalizia hapo kwa kishindo kikubwa sana. Mungu anasema huyo mchungaji anaupendeza moyo wangu Mungu. Kwa nini? Niangalie hapa. Kwa nini? Kwa sababu huyo mchungaji si chaguo la kanisa. Huyo mchungaji si mapendekezo ya dini. Huyo mchungaji hajapigiwa kura na kamati ya uchaguzi na tume ya roho mbaya na kamati ya uchunguzi. Huyo mchungaji ameteuliwa na Mungu, na Mungu anamleta kwetu kama zawadi. Bwana asifiwe sana. Sasa kinachostahili kujua ni upate ufunuo. Hebu mwambie mtu pata ufunuo. Hiyo napenda the way unafanya serious. Hebu fanya tena. Umeona hiyo seriousness? Sio? Pata ufunuo. Pata ufunuo juu ya huyu mchungaji. Na hapo ndio mmefeli Wanyakyusa na Wakinga wenzangu. Kupata revelation, kumjua mchungaji kwa akili za Kisukuma utafeli, brother. Kwa sababu ukimwangalia unaona hafiti kwenye viwango vyako. Ukimpima kwenye mizani zako haenei. Kwanza ukiangalia elimu umemzidi. Pili, ukiangalia experience umemzidi. Tatu, mafunuo, wewe ni powerful. Nyinyi mnafikiri tunapohubiri hapa sisi tunajua kuliko nyinyi? Kuna vijitu hapa genius. Lakini Mungu ametuinua kwa majira na wakati kama haya. Haleluya. Anayenijua kwa ufunuo na anayenijua kwa akili za kawaida, heshima yao na neema yao juu yangu ni tofauti. Amen. Ukimjua mchungaji kwa ufunuo, utajua amebeba hazina kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya next level yako. Know your pastor by revelation. Jua yeye kwa ufunuo. Sijui kama mnanipata vizuri wanangu. Elisha, hebu sema Elisha. Hakumjua Eliya kwa sababu tu ni nabii. Kitendo cha kumfuata kutoka Betheli kwenda Gilgal, sio usifikiri kwa tu ni hapa na hapa, ni hatua ndefu. Kwenda Betheli, kwenda Jericho, kwenda mpaka mwisho kule, ni kwa sababu aliona kitu ambacho wengine hawajakiona. If only you can see what people cannot see in your pastor, you are blessed. Paulo anasema hivi, mabibi na mabwana, are you ready for this? Paulo anasema, mtu mwambie haya maneno, shika wewe. Tikisa kichwa chake kama ni size yako, huyo uliyekaa naye. Tikisa tikisa kichwa chake, mwambie hey, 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 hey. Sikia hii maneno. Haleluya. Paulo anasema ninyi ndio ushahidi wa utumishi wetu. Ninyi ndio mashuhuda wa apostleship yetu. Anasema hata kama watu wengine hawatujui, ninyi ndio muhuri wa wito wetu. Kwa lugha nyingine, hata kama huko nje hawanijui, lakini kanisa ndio ushahidi wa wito wangu, maana wanaelewa neema niliyobeba, wanaelewa umbali niliowatoa, wanaelewa vita tulizopigana, wanaelewa neema niliyonayo. Huyu hata kama wengine hawanijui kama ni mchungaji, huyu ananijua kama mchungaji, huyu ananijua kama mchungaji, huyu ananijua kama mchungaji, huyu hapa ananijua kama mchungaji wake, kwa sababu hajanijua kama Mnyakyusa mwenzake, ananijua kwa ufunuo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa ufunuo juu ya mchungaji wako, utamwona ni brother man fulani au sister du, utamwona tu ni mhubiri. Let me shock you, everybody can preach, But not everybody can be your pastor. Kila mtu anaweza kuhubiri, lakini si kila mtu anaweza kuwa baba yako. Baba yako ni zawadi, na nyinyi mama yenu ni zawadi ya Mungu kwa ajili yenu. Mjue kwa ufunuo. Haleluya. Na hata kama una wasiwasi, basi funga na kuomba. Nenda kwenye maombi wiki mbili, mwambie Bwana, nataka unionyeshe huyu niliyemfuata ni shetani au ni mjumbe wako. Maisha yangu yatalosti au maisha yangu yatabarikiwa. Funga mwezi mzima, Mungu akuonyeshe. Ukipata revelation, chukua huo ufunuo, nenda mbele za Bwana, mwambie kuanzia leo nitaheshimu haya mafuta. Kwa nini? Mafuta usiyoyaheshimu hayakusaidii. The anointing you despise will never, never help you. Na kwa nini hamsaidiki? Mnadharau mafuta yetu, hampendi huduma zetu, hamuheshimu huduma zetu. Na mimi najuaga kwa nini hamheshimu. Naweza kukwambia vigezo vya kuonyesha kwamba hamheshimu huduma zetu na hamzipendi huduma zetu. Kanisani nilitangaza na nitangaze hapa kwa niaba ya mchungaji. Kama ufurahii mahubiri yangu, usikae mbele hapa. Nenda nyuma kule, sio kwa unaniloga, unanichawika hapa. Ndio maana hawa nimewafurahia kwa sababu wanafurahia mahubiri yangu. Ukiona tu nataka kukaa mbele, nenda nyuma, usikae hapa mbele. Hapa ni kwa ajili ya watu wanaotabasamu na kufurahia mahubiri yangu. Ninyi hamfurahii mahubiri yetu. Ndio maana nikihubiri kama hivi, ningekuwa nahubiri South Africa hapa sasa hizi, watu wangekuwa wanasimama kule kwenye viti hapa. Lakini sababu nahubiri kwa Wanyakyusa, wananiangalia kama mzimu fulani hivi umetoka makaburini. Kwa sababu gani? They don't respect the anointing. Sio nyinyi, lakini wale ambao hawajakuja leo kanisani. Najuaje kama hamheshimu upako wetu na kupenda huduma yetu? Nikiwa nahubiri hauandiki notes wala haujishughulishi. Kama nani sijui Simoni huyu. Kuna mtu hapa Simoni haandiki, sijui ameenda wapi. Labda yuko huko nyuma huko. Haandiki wala hajishughulishi, anakuangalia tu kama mzimu, wala harekodi wala hafanya nini. Hii ni ishara ya kwamba hathamini unachokiongea, anaona ni ujinga, unapoteza muda, unampigia kelele. Pointi ya tatu ni kwamba hata nikija nyumbani kwako umeweka picha za kina TB Joshua na za kina Morris Cerullo. Mimi hata kale ka picha kadogo ka passport size haujaweka kwenye ukuta wako. Hii ni ishara ya kwamba wewe ni mnafiki. Kanisani unasema nakupenda, lakini ndani ya moyo wako hunipendi, maana hujaniweka hata kwenye picha ya ukuta wako. Na huo ni unafiki una. Yaani unafiki uliopitiliza. Naona mimi sio kanisa, lakini naona picha yangu ile pale. Ni kwa sababu Mungu ananipenda. Hata kwenye status weki unaweka za marehemu Flora na marehemu Dr. Myles Munroe na za marehemu sijui Benson Idahosa na za marehemu Kenneth Hagin na za marehemu TB Joshua na marehemu sijui nani. Mimi nilienda, sitaki kuongea hii kwa sababu tunarekodi, lakini nilienda kwenye hiyo mikutano ya wao wahubiri wakubwa huko huko Nigeria, sio hapa huko, nilifuata huko huko nikaenda. Nikaona Watanzania wanavyogombana kununua picha ya huyo mhubiri mmoja aliyekufa. Picha yake ilikuwa inauzwa dola 5,000. Dola 5,000 karibu milioni sijui 10. Watu wanakimbizana kununua picha yake, 5000 USD, pata picha ya mpako mafuta wa Bwana. Nikasema wajinga hawa ndio waliwao. Tukiwaambia tutoe sadaka tununue keyboard hawatoi, lakini kutafuta picha ya marehemu wanakimbilia mpaka wanachanganyikiwa. Unauliza hawa ni washirika wa namna gani hawa ambao hawabadiliki? They don't think. Kuja kanisani na vichwa tu, lakini hakuna vitu ndani. Picha dola 5,000 watu walikuwa wanakimbilia baba. I was there, nikasikia moyo unaniumiza. Tanzania wenzangu, dola. Kanisa la Bwana linateswa sana. Haleluya. Nitajuaje kama upendi huduma yangu? Hujawahi kuninunulia soda hata nikitoka jasho mpaka zinakuta mwilini. Hujawahi kuninunulia soda. Unaniangalia tu kama na kama mzimu namna hii. Haupendi. Lakini ukienda kwenye kanisa lile wanaosema aliye na 50,000 hapa, Roho wa Bwana ananiambia amevaa chupi nyeusi, aje mbele atoe 50,000, unatoa 50,000. Mimi nakuhubiria injili ya kweli, unaangalia kama mzimu. Wewe upendi mahubiri yangu. Haleluya. Najuaje kwamba unipendi? Huna maudhui, contents ya nilichobeba. Amina. Petro, sema Petro. Ona huyu aseme, huyu hapendi mahubiri yangu. Sema Petro na wenzake wanafunzi.
Identity yao inawafunga kwamba the way unavyotoka, the way unavyotembea, swaga zako ni kama tu za yule mtu. Jamani, hata kama ni mtoto wa kusingiziwa, basi kuwa hata na kachembechembe fulani kanakofanana na mimi. Yaani una mtoto wa kiroho, unajaribu kupima hata kamoja, sio zote, kamoja tu basi. Maana hata mtoto hata kama ni wa kwako, basi hata kama ufanani naye macho, basi hata kabimpo kawepo tu hapo, kama kwa kweli sura yote hatufanani na kabimpo haka nikakwangu haka. Haka tu kananitia moyo. Hata vingine basi sura tu, hata weupe basi rangi tu tufanane. Sasa unaangalia kabimpo hakapo, rangi hamna, macho yake makubwa kama fisi, yako unaangalia madogo, unajiuliza kwa kweli jamani. Mimi nasikitika sana. Sasa unawezaje kuwa na watoto ambao they cannot talk like you? Si kutoka kwanza muongee kama mama huyu, hapana. Lakini yale maudhui, yale maneno yake, anachokiamini. Kwa nini hamwezi kuongea kama yeye? Kwa nini hamwezi kuvitaja vitu anavyovitaja? Kwa nini msipende vitu anavyovipenda? Kwa nini msitembee kama anavyotembea? Ili watu waseme huyu atakuwa mtoto wa Amoni. Bwana asifiwe sana. Hawa nikiwaruhusu wafanye vitu, hamtauliza ni wakina Amoni wakina nani. Ni tu Amoni tudogo tudogo. Nikimpa Joshua hubiri, atahubiri kesho asubuhi kabla tutakuwa na vipindi viwili. Hata mkaniambia Bishop, tumekuchosha tu sana kuhubiri ibada zote. Kumbe kuna bishop mdogo hapa. Mtamuona ni mimi kabisa. Bwana asifiwe. Na wale watoto, kwa nini huwezi kuiga kitu cha mtu ambaye hujakubaliana na moyo wake? Mimi naongea vizuri. Haleluya. Nyosha mkono, sema Bwana nisaidie. Na sio, sikia, sio ujinga kuiga vitu vya watu baba yako, sio ujinga. Yaani inawezekanaje, naongea Pastor Paul, inawezekanaje unahubiri saa nzima hujakoti hata akaandikwa ambako mimi nimewahi kuhubiri? Pasco, unahubiri masaa mawili, hujawahi kusema kama mama alivyosema wakati fulani. Yaani wewe katika mahubiri yote ya mama hujawahi kushika hata point kamoja. Ila unakoti tu kama TD Jakes alivyosema, kama Dr. Myles Munroe alivyosema. Mimi baba yako sijawahi kusema ka kitu ambako kalikusaidia. Halo! Hata Yesu alikoti maneno ya nabii. Akasema kama ilivyo neno la nabii Isaya. Kama Yesu alikoti maneno ya nabii Isaya, wewe unaona aibu gani kukoti maneno yangu? Sema nimekuelewa mshua. Sukuma mtu kichwa, mwambie mshua anaongea ukweli. Bwana asifiwe sana. Niliuliza swali siku moja na niulize hapa swali la kumalizia. Nataka niulize swali? Niliuliza swali siku moja, wangapi wanataka roho yangu? Mikono ikaenda juu. Oh, na vigelegele. Unajua walokole tena akiwa kwenye roho, hata huwa hawawazi, wanasemaga tu haleluya amina. Ndio maana nasema usimchangishe mlokole hela wakati amejaa roho. Ataongea vitu ambavyo utaamini. Amejaa roho. Ukiwaambia wangapi wanatoa milioni 2? Oh, rabashantelisa jamaa. Sasa ngoja roho aishe, baadaye mwambie sasa bwana, ile milioni 2 ndio tuletea. Atakwambia wapi wewe? Nani aliongea mambo milioni 2? Haleluya. So nikauliza wangapi anataka roho yangu? Mikono ikaenda juu. Nikawaambia hivi na niwaambie ninyi, ni rahisi sana kupata roho ya Mungu kuliko kupata roho ya mchungaji wako. Umenisikia ninachokiongea? Ni rahisi kupokea roho ya Mungu kuliko roho ya mchungaji wako. Kwa sababu roho ya Mungu unapokeaje? Sema kwa imani. Ukiamini na ukafungua kinywa chako na Bwana nijaze roho wako, anakujaza. Mimi siwezi kukwambia pokea roho yangu. Kwa sababu roho yangu ili upokee ina process, ina mchakato, ina sacrifice, ina dhabihu. So, naomba roho yako. Haya, chukueni roho yangu. Haiji hivyo. Pastor anaelewa. Haiji hivyo. Labda leo niwafundishe kidogo namna ya kupokea roho ya mchungaji. Haleluya. Niko tayari hili jambo. Jambo la kwanza la muhimu la kupokea roho ya Mchungaji ambalo ni gumu kuliko yote, lazima umkubali vile alivyo. That is not easy. Yaani pamoja na madhaifu yake, pamoja na ujinga wake, pamoja na kutokujua kuhubiri Kiingereza, mkubali vile alivyo. Haleluya! Fanya maamuzi kwamba huyu ndiye baba yangu. Nilipofanya maamuzi kwamba mchungaji Mwasota ndiye baba yangu, nilipata vishawishi vingi vya watu waliosema achana na huyo, na kusema maneno mengi, achana na huyo. Nikasema nimeona kitu ndani yake, nitafuata mafuta yake. Leo hii baba yangu ananifurahia kwa sababu niliamua kumpokea vile alivyo. Bwana asifiwe sana. Ukianza kumvalue, pasta mwenyewe hajui kuomba, pasta mwenyewe sio mhubiri mzuri, pasta mwenyewe hajui kuvaa, pasta mwenyewe hana swaga, hautamkubali tu vile tu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili, uwe tayari kumtumikia kwa mali yako na kwa muda wako. Uwe tayari kumtumikia. Roho ya mchungaji comes with sacrifice. Ndio maana Elisha akakubali kuwa mnawisha mikono. Watu wanafikiri Elisha alikuwa ni nani kwa Elia? Alikuwa ni shemasi wake. Tena si shemasi, ni mtu wa kumnawisha, kumbebea maji na kumfulia socks. Ilikuwa kazi ya nabii Elisha. Kuna kitu anakitafuta, akawa tayari kupiga brush viatu vya nabii ili apate thawabu ya nabii. Akakubali kumtumikia. Ndio maana ukiwa na mshirika ambaye hawezi kukutumikia na mali zake, hawezi kuwa na roho yako. Nimeongea vizuri. Haleluya. Nasema ukiwa na mshirika ambaye hawezi kukutumikia na mali zake, hawezi kuwa na roho yako. Ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujaribu mtu kama yuko na roho yako, basi ongea habari za kujitolea kwake kwako. Paulo anasema sisi tumepanda kwenu vitu vya rohoni. Je, ni makosa kwangu kuvuna vitu vya mwilini? Unapo connect na mtumishi wa Mungu katika mambo ya mwilini, unaanza kupokea roho yake. Namba tatu ni more dangerous. Namba tatu ni more dangerous. Milele. Milele neno zito sana. Nitumie neno kamwe usisherekee na kufurahia uchi wa baba yako. Usisherekee na kufurahia uchi wa baba yako. Napozungumza uchi sio kwa maana yuko bolingo. Sasa unaona mswangalala unatembea hivi. Napozungumza uchi nazungumza madhaifu. Weaknesses of your father should never be celebrated. Hallelujah. Kwa nini huwezi kuwa na roho ya baba yako? Akikosea kwako ni matangazo. Pastor, niangalie huko. Sema na kuangalia mshua. Mbona yule aniangalie? Sema na kuangalia mshua. Pastor ni mtu wa kawaida anayeishi miongoni mwa watu wa kawaida, aliye na changamoto za kawaida, mwenye mapungufu ya kawaida, mwenye matatizo ya kawaida, ila ana neema isiyo ya kawaida ili kuwasaidia watu wa kawaida waishi maisha yasiyo ya kawaida. Haleluya. Kwa hiyo usifikiri pastor ni superman. No, he's a human being. He's a normal person with problems like men. Lakini amepewa supernatural grace to help you to live a supernatural life. Kwa hiyo anapokosea, kwa mfano, nitoe mfano mmoja wa kawaida. Nimekuja kwako Josephine, kulingana na changamoto unazopitia, nataka unipe 100,000 au 200,000. Haya, anaingia kwenye pochi anakupa. Kutoka hapo ni wimbo wa taifa. Jumapili sana unahubiri, Bwana atakutendea jambo, Bwana atakuinua. Anawakonyeza wenzake, wapi namdai 200,000 alikopa jana. Wewe una cut off flow ya baraka za Mungu juu ya maisha yako. Ule ni uchi. Never celebrate. Bwana asifiwe sana. Au nafikiri sisi wachungaji hatukuwa na matatizo? Tunakuwa nayo. Au nafikiri hatukasirikaje? Tunakasirikaga. Naweza nikakasirika hapo wote mkakimbia hapo. Au Pastor mwenyewe anakasirika, ana roho. Roho ni naye. Hata Yesu alikasirika akachapa watu viboko. Roho ni naye. So la msingi, never. Hebu mgusa mwenzako mwambie never celebrate the nakedness of your father. Wale jamaa walishia kuwa wamelaaniwa ni nani wale? Ham au Jafet? Shem. Shem alilaaniwa. Alimwona baba yake amelewa, na alipolewa uchi ukatokezea, mswangalala ukawa nje. Jamaa alipoona akaenda akaanza kuona woyo woyo woyo, akaenda akaita wenzake, njooni jamani, njooni. Wenzake akasema ni nini unataka kutuonyesha uchi wa baba? Akasema ya, hatuwezi hata kuja hivi. Maandiko yanasema wakageuka kinyume nyume, wakachukua shuka wakaenda wakafunika uchi wa baba yao. Sasa maandiko yanachonishangaza anasema hivi, baada ya pombe kumuisha mzee Nuhu, ujue mtu akilewa bado ana akili, sifikiri kama ana akili. Pombe zilipomwisha, Nuhu akasema Shemu alaaniwe kwa sababu ameona uchi wa baba yake. Pombe zilipomwisha. Bwana asifiwe sana. Kanisani kuna watu wamelaaniwa kwa sababu ya hiyo tu, kusherehekea makosa ya mchungaji. Na ndio maana wanaomba lakini haviendi. Wanafanyiwa deliverance mpaka wanakuwa delivered lakini haviendi. Wanapakwa vya kupakwa mpaka kunyweshwa vya kunyweshwa mpaka nyweshe wanapewa, lakini havibadiliki. Kwa nini? Somewhere kuna makosa ulifanya kusherehekea uchi wa baba yako. Haleluya. Ndio maana sema ukiona mtu analeta umbea juu ya mchungaji wako, jue huyo mtu anakutenga na hatima yako. Naongea point, naongea point, naongea point. Na usimkubali, usimsikilize. Mpige kofi ikiwezekana. Mwambie koma kuniletea maneno ya baba yangu. Na ajue kabisa wewe upokeaji ujinga kuongea kinyume cha baba yako. Waelewe kwamba wewe ni serious person. Kwa sababu mimi nauliza hivi, mtu anasema pastor, lakini wamekusema pastor. Najiuliza kati wao wananisema wewe ulikuwa unafanyaje? Na wewe ulikuwa unashabikia chini chini, woyo woyo woyo. Hiyo umegeuka kuja kwangu kuleta umbea ili onekane wewe mtakatifu, wewe muongo. Na wewe ni muongo kama wao. Hakuna mshirika alishawahi kupiga mshirika mwenzake kwa sababu ya mshirika mwenzake kumsema mchungaji. Sijawahi kuona hiyo kesi na nasubiria nione siku moja niwe shahidi na nikatoe hela za kusupport hiyo kesi. Yaani mtu anakuletea uongo wa mchungaji wako na unafurahia. Tena wengine sema umbea unafanyika nyumbani kwako, mnamsema mchungaji, mnaleta laana hata kwa vizazi vyenu. Maandiko yanaonya, yanasema hata kwenye kitanda chako na mume wako, never speak against your pastor. Never. Ninyi mko mna enjoy na mume wako afu mnaongea na kuongea, lakini hata kama tuna enjoy, ila pastor jamani, siku hizi amekuwa hana upako jamani, upako umeisha. Siku hizi anarudia mahubiri yale yale. Siku moja network zitakaa utakuwa uongee. Na utajua huyu ndio yule ambaye alikuwa anamsengenya pastor. Au mdomo utabaki. Unataka roho ya mchungaji wako? Never celebrate his nakedness. Usisherehekee uchi wake. Sema amina. Mwisho, lakini si kwa ubora. Unataka roho ya mchungaji wako? Furahia huduma yake. Haleluya. Naona yule anafurahia roho, roho itakujia. Akihubiri, piga makofi, shangilia. Akiongea point, sema hiyo ni point. Furahia kumtumikia, beba vitabu vyake, piga brashi viatu vyake, nenda kafue nguo zake, furahia huduma yake. Haleluya. Mwambie pastor, wahubiri ni wengi lakini wewe ni the best. Napenda mahubiri yako. Akihubiri kama hivi, baada ikiisha, mshtue na Coca-Cola moja baridi, mminyie mkononi, mminyishe kitu, mminyishe. Jua namna hii sio takrima, hii ni kusema mshua, umefanya kazi nzuri, hebu shika kitu hapa, pata soda, sherekea mafanikio ya mchungaji wako, furahia mafanikio yake. Wakati wa birthday yake, wewe hata tarehe ya birthday ya mchungaji wako uifahamu.
Washirika wangu wanaelewa birthday ya mchungaji wangu. Mimi wanajua, wewe hujui hata mchungaji wako alizaliwa lini. Wangapi wanajua birthday ya mchungaji wao? Hawajui. Pastor tunakupenda, pastor nataka roho yako, hata birthday yake hujui. Oh. Hawa wanajua tarehe ngapi? Tarehe 6 Januari. Wote wanajua. Wanajua mpaka swaga za mchumishwa wao. Kwa nini we are connected? Nikiuliza gani napenda, watakwambia. Tajeni moja. Nyekundu. Ndio ile. Sinaona nyekundu kama ya mtoto wangu. Haleluya. Nikiuliza chakula gani napenda, wanajua. Choma choma hivi, ndizi ndizi, samaki. Naona swaga swaga kama hizo, wanaelewa. Haleluya. Hata viatu vyangu, huwezi kuta kiatu changu cha kamba hata kimoja. Wanaelewa swaga zangu. Wewe unapeleka tu kiatu kwa mchungaji wako, hata hajui kama unapenda la kamba au unapenda tu, unapeleka tu hivi, hujui swaga zake. Unapeleka chekundu, unapenda cheusi. Ndio maana baraka zingine tunazipokea, lakini tunalia ndani ya moyo kwamba jamani, amenipa ya njano, lakini nitafanyaje, ni mwanangu nipokee. Lakini kwa kweli Roho Mtakatifu msaidie mwanangu awe na macho ya rohoni. You need to know the swaggers of your pastor. Hallelujah. Kwa nini unafurahia mchungaji wako? Na maandiko sasa yanathibitisha kwa kusema hivi, kama alivyo kuhani ndivyo walivyo na watu wake. As the priest, so as the people. Kama pastor alivyo ndivyo watu wake walivyo. Ukiwa na pastor zuzu, na nyinyi mtakuwa zuzu squared. Ukiwa na pastor amechanuka kama yule, lazima kuwe na washirika waliochanuka. Napenda haya makofi na haya hapa, haya ni mazuri zaidi. Haleluya. Watu waliochanuka kwa sababu gani? Hiyo roho inawaambukiza, hiyo spirit of excellence. Ukiingia hapa ndani unaona spirit of excellence, roho ya ubora. Viti vimekaa vizuri, vimepangwa kwa rangi zinazofanana. Madhabahu haina marangi mengi kama bendera ya Tanzania, iko na rangi mbili kubwa, nyekundu na nyeupe. Naona kina kakeusi kunyunyizia nyunyizia, imekaa vizuri, vyombo vimekaa, vimepangwa, saa imekaa ukutani, mawaya hayajapita pita tu ovyo kama yamekosea njia anaenda zake sio. Maua yamekuwa arranged well, madhabahu hii yote inazungumza the spirit of excellence, roho ya ubora. Haya, sema amina. Haleluya. Ndio maana ukiwa chini ya mchungaji hata anayejua kuvaa, niangalie huku, sema ndio, lazima washirika pia wajue kuvaa. Mimi nashangaa mshirika wa kanisa hili umevaa mdera, mdera unatembea nalo hivi. Nakuuliza, unauonaga nani unavaa huo mdera kanisani mama? Mdera hata julikani manyonyo yako wapi? Mdera gani? The spirit of excellence inaambukiza watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, nimewahi kwenda kwenye kanisa moja. Naambia ukweli ndugu zangu. Ukiingia hivi, yani unashikilia moyo, unajiuliza hao watu wote watakufa saa ngapi? Maana walivyokaa wote ni kama mizimu. Yaani wamekaa watu hawana raha, hawana furaha. Ni kama kila mtu anamdai mwenzake. Yaani wamekaa wanaogopana hivi, wamejikunja, waliovaa manywele kama sungusungu au kama nungunungu, wamekaa hivi. Yaani wale wanatia huruma, unaona ile sura, vijana wadogo lakini wamezeeka, mabinti wamekaa utafikiri misukule fulani. Yaani unajiuliza, Mungu wangu, hao watu watakufa saa ngapi? Maana anytime they can die. Lakini unakuja kwenye kanisa vibrant, kanisa ambalo uzima upo, nguvu Bwana zipo. Unaona kila mmoja ni kama milionea. Kila mmoja anayo matumaini, kila mmoja anaamini inawezekana, kila mmoja ana imani hata kama jana yako ilikuwa mbaya, kesho yako itakuwa nzuri. Kila mmoja anaamini Mungu aliyemuinua mchungaji wangu ataniinua na mimi. Kila mmoja anaamini Mungu hana upendeleo kwa kila kabila na taifa, yeyote amjiaye Bwana anamuinua. Kanisa lazima tuwe na matumaini. Bwana hajamalizana na sisi. Bwana